Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia huduma za meli zimekuwa zikiendelea na ujenzi mpya wa MV Mwanza hapa kazi tu kwa gharama za Kitanzania za zaidi ya shilingi bilioni 13.4, na fedha zilizotumika mpaka hivi sasa mradi unavyoendelea na mtakwenda kuona ni zaidi ya shilingi bilioni 100.4. Utekelezaji wa mradi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa Wajumbe, umeshafikia kiwango cha asilimia 94. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka 2024. Mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, utachochea kasi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa meli kubwa ya MV Mwanza unaenda sambamba na ujenzi wa gati ambao mpaka hivi sasa umeshafikia kiwango cha asilimia 80 na utagharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 18. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mradi huu pia tuna mradi wa SGR katika wilaya yetu kipande kile cha kuanzia Fela mpaka hapa Nyamagana ambao ni kilomita 341 ambao utagharimu fedha za Kitanzania bilioni 3.6 na mradi huu umefikia asilimia 52.51. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi hii itakapokamilika itaongeza ufanisi katika sekta ya usafirishaji na abiria na mizigo na kupunguza adha ya usafiri kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Utarahisisha na kupunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa asilimia 30. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa Wajumbe, serikali imeendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa jengo la abiria na kiwanja cha ndege na maegesho na kwenye kago ile ya mizigo ili kupandisha hadhi kiwanja chetu cha ndege kuwa cha kimataifa. Imeshatuletea fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 21.6 ambako tunajenga soko la kimkakati katika eneo letu. Shughuli zitakazofanyika katika ile soko tutakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi zaidi ya 1400. Kwa kweli itakuwa ni soko la kisasa la hadhi yake linalokwenda kuwakomboa wananchi na hasa wamachinga walioko katika maeneo haya.
Jumla ya shilingi trilioni 3.3 vimekuja. Kati ya vitu ambavyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais ni kuleta fedha nyingi kwenye maeneo ya wananchi. Tunaendelea kuwaomba miundombinu inayowekezwa, serikali muilinde. Tuna miradi mingi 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 mno ambayo inakuja Mwanza. Sasa wananchi wengi wamekuwa wanahujumu miradi ya maendeleo. Tumeyasisitiza hapo, na wewe kama mkuu wa mkoa muweze kutengeneza mazingira ambayo kila mradi unapokamilika mnauwekea mazingira ya kuulinda na kuuendeleza. Kwenye eneo lile la daraja la Kigongo Busisi, maeneo yale mradi uliotekelezwa na serikali umetekelezwa kwa kiwango kikubwa, lakini tumeishauri serikali kuhakikisha wananchi ambao wanazunguka kwenye ule mradi wapate kunufaika. Kwa hiyo mkandarasi tumemtaka aweze kujenga aidha vituo vya afya kwa wilaya zote mbili, Misungwi na wilaya ya Sengerema. Na tumeishauri serikali kupitia wizara husika waweze kuwasimamia wakandarasi watekeleze agizo la kamati. Lakini pili, tunasisitiza umuhimu wa kuisimamia ile miradi. Tukuhakikishie kamati yetu tutasukuma serikali kuhakikisha miradi ambayo ipo huku inakamilika kwa wakati ili iweze kuwanufaisha. Fursa inapokuja inawalenga wananchi husika mkoa. Hatuna dhana ile ya ubaguzi kwa sababu Watanzania ni wote wana haki ya kupata haki kila mahala, lakini kipaumbele, na ndio maana sisi kama kamati tunasisitiza kwamba ajira zinapotoka asilimia walau 90 au 80 ziende kwa wazawa, na ndani ya hao wazawa ziwafikie wale wananchi ambao wanazunguka kwenye ule mradi. Kwa hiyo tukifanya hivi itatusaidia sana kujenga mazingira ya ushirikishwaji na kuwapa watu manufaa kwa wote.